Kituoni hapa kwa ajili ya mahojiano zaidi na tukafungua jadala la uchunguzi ili tuweze kubaini, je, cha kwanza, je, ni sahihi dokumenti hizi na mzigo huu umetoka GGM na unakwenda SGS? Lakini la pili, je, kuna kibali chochote cha serikali ambacho kimeweza kuidhinisha huu mzigo kutoka mkoa mwingine kuja mkoa mwingine? Kwa hiyo mpaka sasa tulichoweza kukibaini, kwanza, hakuna kibali chochote cha serikali ambacho kimeweza kuruhusu mzigo kutoka mkoa wa Geita kuja mkoa wa Mwanza. Lakini namba mbili, tumeweza kubaini kwamba kwa sababu kuna wahusika ambao ni GGM wapo kwamba ni kwao walitoa wao mzigo pale kwa ajili ya kupeleka kule. Kwa hiyo halina mashaka, isipokuwa hatuna document yoyote ya serikali.
Yaani mliposhika mzigo haukuwa na document yoyote?
Kulikuwa na document moja tu ya pale unapotoka pale ndani mgodini kuja kwenye maabara ya SGS, lakini hakukuwa na document ya serikali sasa, kwa sababu tayari maelekezo yalishatoka kwamba mzigo sampuli hizi kutoka lazima kuwe na kibali cha serikali.
Hao watu wa GGM wametambua kwamba karatasi hii ni ya kwao halali.
Wao wametambua kwamba ni ya kwao halali.
Mtu wetu wa madini mmemuuliza,
Tumemuuliza mtu wa madini ambaye yeye yuko pale mgodini, ni mwakilishi upande wa serikali, anasema yeye ana taarifa ya huu mzigo, lakini tukauliza kuna document yote iliyosaini kwamba mzigo huu ulipitishwa kwako na ukawa, anasema hakuweza kuandika, ila ana taarifa na huo mzigo.
akasemaje? Sasa ndio wewe,
Ndio mkuu.
hebu sogea basi. Utaratibu ukoje yani sasa? Kwanza anayosema huyu bwana ni kweli kwamba wanautambua mzigo lakini hakuna document yoyote ambayo inakuhusu wewe?
Ninautambua mkuu.
Ehe.
GGM walitoa taarifa mapema kabisa na walitoa siku ya tarehe 21 asubuhi kwamba leo watasafirisha mzigo.
Ehe.
Mimi niko GGM na mimi ndio ambaye ninasimamia shughuli za pale upande wa serikali.
Wewe ni wa serikali, ni wa jiji?
Mimi ni wa serikali, ni afisa mgodi mkazi wa serikali, niko pale muda wote.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo hata wakati wanafanya shughuli zao za upatikanaji wa hizi sampuli mimi nimeshuhudia, na hata wakati wanapaki walinitaarifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa sababu nina shughuli zingine pia nafanya shughuli za upande wa plant, waliniambia tu kwamba waliniambia tunaendelea kupaki na baada ya kupaki watawasilisha dokumenti ofisini kwangu.
Mhm.
Dokumenti ninazo za mzigo huu, dokumenti zote ninazo, kuanzia list ya vilivyoko pale, way bill, kwa sababu hauwezi kutoka mzigo mpaka uwe na way bill.
Mhm.
Iliwasilishwa way bill. Sampuli zenyewe ni hizi hapa, ni core samples 226. Kuna ndoo 226 ambazo zina sampuli 883.
Mhm.
Baada ya kupokea taarifa hiyo, hawakunieleza exactly time ambayo wanaitoa, lakini nikawaambia kwamba nitawaandikia document ambayo ita nani, naomba upokee Mungu.
Na weka nazo.
Yeah. Baada ya hapo niliandika uthibitisho kwamba kweli hizi ni sampuli za miamba.
Ulimwandikia nani?
Niliandika kwa OCD kwa sababu OCD alitaka kujua kwamba hivi ni vitu gani. Kwa hiyo kwa utaalam niliweka kwenye maandishi nikaandika kwamba hizi ni sampuli za miamba, ni core drill, ni zinatokana na diamond core drilling. Hii ni aina ya uchorongaji kwa ajili ya kupata sample, na sample hizi wanachukua kila mita moja inakatwa kipande, nusu inabaki mgodini, nusu wanapeleka maabara. Maabara inayotumika ni ya SGS, inatambulika na hawa SGS ndio ambao wako pia mgodini pale, ambao ndio wanapima sampuli za grade control ili waweze kujua ni grade gani ambayo mgodi wana mine pale mgodini, wana maabara yao. Lakini hizi sampuli za exploration ambazo ni kuweza kujua kwamba kwa baadaye mgodi utachimba wapi, sampuli hizi hawazi process pale SGS ya mgodini, ila wanazileta Mwanza ili kuepusha contamination, kwa sababu kama ni maabara ya mgodini inaweza ikatumika, inaweza ikasababisha contamination kwa namna yoyote. Kwa hiyo wanazileta Mwanza ili kuepusha contamination.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mzigo huu uko kihalali.
swala la kwamba mzigo huu tatizo hapa ni wewe umejua tatizo ni nini hapa? Ulivyoelewa wewe tatizo ni nini hasa?
Ni uelewa, hawakuwa wanaelewa kwamba hiki ni kitu gani, lakini niliwapa maelezo kwamba hizi ni sampuli.
Wanani? Ndio ulivyoelewa wewe, tatizo ni kwamba hawaelewi ni kitu gani.
Walichosema ni kwamba hawaelewi kwamba hawaelewi. Mimi niliona kwamba kulikuwa kuna shida ya uelewa. Ndio.
Wewe umesema tatizo ni nini?
Kama
Ndio mimi nataka ngoja tuende naye polepole.
nilivyoeleza, wakati sisi tunakamata mzigo huu hakukuwa na document yoyote inayoonyesha umepitishwa kwa vyombo vyetu vya serikali, kwa Wizara ya Madini, kwamba sasa wameridhia hicho kitu kitoke pale mgodini kwenda sehemu nyingine. Ndio ilikuwa tatizo.
Serikali tuna taarifa na tumeridhia.
Tatizo ngojea nikwambie basi, hatuko mpirani.
Serikali tuko pale pale mgodini. Ndio mkuu. Ndio.
Wewe umeongea hapa, hamna mtu kakusemesha.
Sawa.
Kwa hiyo mwache aseme amalize, na wewe alafu basi na wewe utaongea.
Asante.
Mimi nilivyoelewa mimi sio kwamba hamna uelewa hapa. Wanajua hiki ni kitu gani. Si unaona barabarani magari mengine yanapita, kuna gari imekamatwa. Kwa hiyo wanaelewa walichokamata ni nini. Ndio maana akaweka hapa. Umenielewa? Tatizo hapa ni moja ambalo hujalijibu, kwamba hii sample inapokuwa na karatasi ya Geita Gold Mine inaenda SGS, haitakiwi kuwa na karatasi ya serikali. Kwa swala hii sample kutembea barabarani na karatasi ya Geita Gold Mine peke yake ni halali, haitakiwi kuwa na karatasi nyingine ya serikali.
Mheshimiwa, kisheria, kwa mujibu wa sheria yetu, sampuli zinazotoka nje ya nchi ndizo ambazo zinakatiwa export permit, lakini zinazosafirishwa humu humu ndani, cha kwanza zinatakiwa zitolewe taarifa ambayo ni
Lazima ninachosema sijasema export. Kwa mimi hapa sasa hivi natoa mfano, mimi hapa gari yangu ile nikasema mimi nachimba Geita, naweza kuwa na sample nikazunguka nayo tu, nikatoka nayo hapa nikaenda nayo Lindi, nikaenda nayo Dar es Salaam, nikaenda nayo Dodoma, sijavunja sheria. Kinachotakiwa ni niseme tu niko ndani. Nikitaka kutoka Kenya ndio nahitaji document. Kwa hiyo kama ni kutoka Geita kwenda Mwanza, nikatoka nikaenda Shinyanga, nikaenda Tabora, nikarudi nayo hapa, haihitaji document ya serikali.
sheria haisemi moja kwa moja mkuu, lakini kinachotakiwa tu ni kwamba itolewe taarifa mamlaka husika.
Nijibu swali. Mimi nimekuuliza swali la moja kwa moja. Maana wewe ulitaka kusema kwamba tatizo ni uelewa. Sasa mimi nimemsikiliza huyu, tatizo si uelewa. Tatizo anachosema yeye, mzigo una document ya Geita Gold Mine. Umenielewa? Na akasema uelewa wake yeye, mizigo hii inapotaka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine inatakiwa kuwa na document ya serikali ya kusema huu ni mzigo halali, unaenda sample kwenye testing kwenye maabara sehemu fulani, au unatoka sehemu fulani huyu ndio alichokuwa anatafuta huyu. Huyu atafuti kingine. Umenielewa? Wewe sasa ulichofanya, mzigo baada ya kukamatwa tarehe 22 ndio umeandika barua kuhalalisha.
Document nilishaandika, ila kusaini ndo nilikuwa sijasaini. Nilikuwa document nilishaiandaa.
Iko wapi? Iko wapi hiyo document uliowapa watu watoke na mzigo Geita kuleta Mwanza maabara?
Document ninayo, ndo hiyo nimeonyesha pale.
Iko wapi?
Unayo wewe au alikuwa nayo wao?
Inasemaje? Hawa wamekamatwa barabarani na document ya kutoka Geita Gold Mine, wanasema tunapeleka maabara. Hawa kawaambiaje? Yaani lazima uelewe hawa. Hawa wasemi hii mali haramu.
Ndio.
Wanachosema wamewakuta hawa watu na wao kwa uelewa wao kama polisi wakasema ni hii tu, hakuna ya serikali, subirini. Wewe unasema sasa ya serikali ipo, ulikuwa hujafanya nini? Hujaitia saini. Umenielewa?
Ndio.
Sasa baada ya kukamatwa uliitia saini?
Nilitia saini kabla ya kukamatwa.
Kabla ya kukamatwa hujaitia saini.
Nilikuwa nimeshatia saini.
Iko wapi sasa?
Document iko pale.
Sasa kwa nini kama uliitia saini, kwa nini ukuwapa wawe nayo wakati wanasafirisha mzigo?
Chukua pale. Mkuu, kama unavyosema kwamba nina majukumu yangu ni pamoja na kusimamia eneo la plant. Kwa hiyo jukumu la kuingia plant lilikuwa ni la mapema zaidi, na nilibidi niingie plant kwa ajili ya kusimamia shughuli zote za gold room. Na baada ya kutoka gold room niliwapatia kwa ajili ya kuendelea na shughuli.
Kwa unachotaka kuniambia kama uko bize wanaruhusiwa kutoa mzigo kupeleka kule, alafu baadaye ndio wakarudia document.
Nilisha uhakiki kila kitu na taarifa hizo ninazo.
Yaani ninachotaka kukwambia utaratibu. Unajua mimi ni mbumbumbu, mimi sio mtaalamu wa mambo haya.
Mheshimiwa, mzigo huu ulikuwa umeshaandaliwa toka tarehe 20, ulikuwa tayari.
Ninachotaka unieleweshe. Sasa ndio nakuelezaje? Usichacharuke, tulia.
Hapana mkuu. Ndio.
Nachokueleza, wewe ndio mtaalamu, wewe ndio afisa wa serikali, wewe ndio uliyesomea, ndio unalipwa mshahara, umeaminiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Tueleweshe basi na sisi.
Ndio hiyo kwamba
Nakueleza kama tarehe 20 ulisha uhakiki ukawa tayari, manake ulitakiwa hata karatasi huo umeshaiweka signature tarehe 20.
ndio. Ndio. Ya swala lilikuwa tu ni kwamba hawakutoa specific kwamba mzigo utaondoka saa ngapi. Kwa hiyo tulikuwa bado kwenye maandalizi ya kwamba waandae document. Kwa hiyo baada ya kuandaa document wakaziwasilisha kwangu, nilitoa.
Kwa hiyo waliutoa kabla wewe hujaendozi.
Hapana, nilisha endorse.
Sasa mbona unasema tena ulikuwa hujasaini na ulikuwa una kazi planti?
Hapana, zilienda sambamba.
Sasa karatasi waliokuwa nayo ni ipi? Waliokuwa nayo wakati wanasimamishwa, karatasi waliokuwa nayo ya serikali wakati wanasimamishwa ni ipi?
Zilienda sambamba.
Si kama unanielewa swali langu.
Ndio.
Hawa wamekamatwa bila karatasi ya serikali, ndio kilichotufikisha hapa. Hawa wangekuwa na karatasi ya serikali, kama umemsikiliza huyu, hawa tumewapotezea muda, wangekuwa wameshafikisha maabara. Sijui kama mnanielewa. Ndio ugomvi wa hapa, sio kwamba hatuelewi humu kuna nini. Sasa mwenye kutoa karatasi ni huyu hapa, mnamuelewa anachokisema? Mimi namwambia sasa, kwa nini uko hapa karatasi? Sasa mimi nilifikiria ilikuwa ni jambo la haraka. Yeye ananiambia tena sio tarehe 21. Yeye alishauhakiki huu mzigo tarehe 20. Mimi nitegemea kama aliuhakiki tarehe 20, alitakiwa wao amesha saini na kuwaambia tokeni. Anasema lakini walikuwa hawajamwambia muda watatoka saa ngapi. Kwa hiyo manake walitoka bila kumwambia, ndio tafsiri yake.
Hapana. Hapana. Taarifa zote nilikuwa nazo na waliwasilisha hiyo document.
Na kuna karatasi unapokuwa na taarifa unatakiwa wapi wakati wanasafirisha, au haipo?
Ndio maana nasema mkuu, kwa mizigo ambayo inatoka nje ya nchi wanatakiwa wapewe export permit.
Lakini ya ndani ya nchi haina karatasi yoyote
Ya ndani ya nchi tunatoa tu kibali cha tunatoa tu ruhusa ya kwamba baada ya kujiridhisha.
ya maneno. Kwa ruhusa ya maneno, kisha jiridhisha, unawaambia nendeni.
Na hilo tu, pamoja na ruhusa ya maneno, lakini pia niliandika.
Hawa sasa ulichoandikia mbona wako hapa polisi walipokamatwa? Maana wamekamatwa tarehe 21.
Niliandika. Ndio.
Wewe umeandika barua tarehe 22. Sijui kama unanielewa. Ndio karatasi ulizotupa hapa. Sijui kama umenielewa. Yaani nasemaje? Wewe unasema uliandika, lakini nasema ulivyoandika kwa maneno yako sasa. Ulitakiwa si uwape ili na karatasi zao wapite tu barabarani waende SGS. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa ulichoandikia wewe ni tarehe 22.
22 ni kwa sababu ni signature tu.
Sasa barua umeandika tarehe 22 na wewe umeweka sahihi hapa.
Engineer Gasper Kachenge, Mines Resident Officer Geita. Mi nafikiri vyombo, hebu mdili na hii issue kwa seteni ukweli. Kama ni jambo liko clean, tuliache liendelee. Kama ni jambo lina uwalakini, tushauriwe, mamlaka zishauriwe. Sawa? Kwa sababu ndugu yangu hapa anatuchanganya, kwa sababu na inawezekana hata hawa watu wengine wakawa wako safi, ila ukawa umewasababishia tatizo. Kwa sababu I don't want to believe kwamba yani mimi naweza kutoka na sample au na kitu chochote cha aina hii nikawa nazunguka nacho nchi nzima. As far as sijatoka, yani kwa maneno yake ni kwamba kama sijatoka kwenye mpaka wa Tanzania, mimi naweza kuwa na kitu kama hiki nazunguka nacho tu ndani ya nchi. Hiyo ndio tafsiri naipata kwake. Lakini mimi ninachotaka kuamini, mimi sio mtaalamu, vyombo vitatusaidia zaidi, ni kwamba unapokuwa na kitu kama hiki, unakuwa na documents zako wewe wenye mzigo, lakini unakuwa na document ya kiserikali inayokuambia kwamba huyu mtu kokote ataka kusimamishwa, huyu ni mtu anatambulika na mamlaka za serikali zinazosimamia sekta hii. Sasa ndugu yangu ananiambia alikuwa busy kwenye plant, lakini anasema alishakagua. Nikasema ulipomaliza kukagua, sitakiwa kuwapa karatasi. Mimi ningekuwa wewe, hii karatasi ningeandika tarehe ya nyuma, ningeandika tarehe 20. Si kama unanielewa? Yaani mimi ningekuwa wewe. Unajua? Sasa sijui kwa sababu ya umbumbumbu wangu, labda utaalamu hauruhusu, lakini mimi ningekuwa yeye, ningeleta karatasi ya tarehe 20 hapa. Umenielewa? Sasa yeye mwenyewe anaielezea hii karatasi, yeye mwenyewe anaielezea hii karatasi. Sasa hatuna namna, kwa mujibu wa taratibu zetu lazima tujiridhishe na hili. Hatuna namna nyingine, kwa sababu ni lazima tufuatilie hata hizi documents walizowapa mwanzo, lazima tufuatilie ukweli wake. Sawa? Tujiridhishe documents hizi na hizi ndio mlikuwa nazo hizi. Nafikiri tujiridhishe documents zote, na tukiridhika kama serikali, kama jambo ni halali, hakuna haja ya kukaa tukawapotezea muda, lakini lazima tujiridhishe. Na bahati mbaya kwa maelezo ya afisa wetu mwenyewe hayajitoshelezi, kwa hatuna namna, itabidi watu wa vyombo muingilie kati tujiridhishe.
Mkuu, labda nieleze kidogo, yani kwenye swala la sampuli, kwa sababu GGM wana mineral right, ni owner wa special mining license namba 4599, ni owner.
Ndio.
Kwa hiyo wana right ya kuown sampuli pamoja na uchimbaji wa madini, lakini si tu uchimbaji, lakini pamoja na utafiti wa madini.
Ndio.
Na hii SGS, ofisi ya SGS iliyoko Mwanza ni ofisi ambayo ina branch ndani ya mgodi. Kwa hiyo ina maana kwamba wao SGS walikuwa katika kutekeleza majukumu yao ya upimaji wa sampuli. Lakini mbali na hayo, mimi niko pale, taarifa zote ninazo na document walisubmit kwangu, nimeziona, nilizikagua, nikaenda nikaangalia mzigo, nikaukagua, nikajiridhisha kwamba ni kweli ni sampuli za koa. Kila kitu nilijiridhisha mkuu. Lakini si tu kujiridhisha wakati zimepakiwa, hata site nafika wakati wanafanya zoezi la kuchoronga yale mashimo, mimi niko pale nasimamia kuona kweli ni sampuli zinatolewa. Lakini katika sheria yetu haisemi moja kwa moja kwamba kuna kibali, aina ya kibali ambacho kitolewe kwa mtu anayesafirisha ndani humu nchini, anayesafirisha sampuli humu nchini. Sheria inamtaka mmiliki wa leseni. Kwanza unatakiwa uwe ni mmiliki wa leseni. Lakini pili, Unaposafirisha sampuli zako nje ya nchi unatakiwa upate kibali, yani export permit, na ijulikane thamani ya, lakini kikubwa sana ni kwamba uombee export permit.
Sasa unajua nini? Yaani mimi nafikiri sisi na wewe hatupishani kitu.
Ndio.
Tatizo letu ni moja tu.
Ndio.
Yaani utuambie kwamba unapokuwa ndani ya nchi ukiwa na hizi samples, assume ni samples, unatoka point A unaenda point B, huhitaji document yoyote ya serikali.
Ndio. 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 Huhitaji kibali kwa sababu document ya serikali inatakiwa kutolewa kwa chochote ni kibali.
Ndio nachosema.
Sasa hiyo kibali kinachotolewa na ambacho kimetajwa kisheria ni
Kwa hiyo
exportation na importation. Hii sheria imekuja kwenye mabadiliko ya sheria mwaka 2017, inasema exportation na importation ya sampuli za miamba, kwa sababu hizi ni sampuli za miamba. Ukifanya exportation au ukifanya importation ndio unatakiwa uwe na export permit, lakini kwa sampuli ambazo zinasafirishwa humu humu hahitaji moja kwa moja, hahitaji sheria, hahitaji, isipokuwa tu hizi ni taratibu ambazo ofisi inajiwekea za kucontrol.
hahitaji. Basi. Basi sasa sisi
Lakini sasa control ya kwanza nimeifanya mimi pale mgodini baada ya kujiridhisha huo mzigo, na wao wakasubmit nani dokumenti zao, nikapitia sampuli moja baada ya nyingine na kujiridhisha kabisa kwamba hizi sampuli kweli ni za koo, na mimi nimezisimamia toka nikiwa site, mguu kwa mguu mkuu, Mguu kwa mguu mimi nimezisimamia hizi site, hizi sampuli.
sawa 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 sawa. Nachosema, ngoja nikueleze. Sisi tunachotaka kuthibitisha ni kimoja. Je, sample zikiwa subiri basi.
Na hii barua kinachotakiwa inatakiwa itumwe kule SGS. Kwa wao walikuwa wanatakiwa kuwatumia SGS.
Ndio nachotaka kukwambia. Nachotaka kukwambia mimi nikithibitishiwa kwamba ngoja tumalize.
Ndio. Ndio. Mkuu wangu yuko hapa, afisa madini wa mkoa wa Mwanza.
Ngoja nikueleze.
Ndio.
Mimi naongea na wewe. Nachotaka kukwambia, mimi nataka uthibitisho wa kitu kimoja tu.
Ndio.
Kamishina wa madini akithibitisha hiyo, hata baada ya dakika 5 mnaondoka na mzigo wenu, kwamba samples zinapo move internally hakuna document yoyote ya serikali inahusika.
Ndio.
Then commissioner, if that is the case, we don't have a hapa hatuna issue sisi. Yaani kama mimi nikitoka hapa nina leseni ya madini, nina sample truck and trailer, nawaambia mimi naipeleka maabara Dar es Salaam, sihitaji document yoyote ya serikali, then hapa hamna kesi. Manake internally hapa sample ilikuwa inatoka mkoa mmoja Geita inaenda Mwanza, manake inaweza kuwa inatoka Mwanza inaenda Mtwara. Kwa manake kukiwa na truck and trailer imebeba sample, imebeba containers, imebeba sijui vifurushi viwili, imebeba sufuria moja, imebeba mkononi, you are free to move as far as hujatoka kwenye nchi hii. Ukiwa ndani ya mipaka ya nchi hii huhitaji document yoyote ya serikali, unahitaji tu leseni na document za kwenye machimbo.
Lakini lazima utoe taarifa.
Ndio nakwambia, yani ninachotakiwa kama mimi Mwanza pale nikiwa na leseni nampigia huyu bwana simu na yeye anakuja, akithibitisha ananiambia wewe nenda unakoenda, kama unaenda Mtwara nenda, hakuna mtu atakugusa, akikugusa hakuna sababu. Ndio nafikiri unachoniambia wewe kwamba yani akisimamishwa na polisi kama anaenda Mtwara akatoka Mwanza na sample za dhahabu, anaambia mimi naenda Mtwara bwana, mimi sheria inaniruhusu.
Ina maana kwamba ina maana kwamba ile mamlaka ambayo ina wasiwasi ingelipaswa kuwasiliana na ofisi taasisi husika, ambao taasisi husika ni Wizara ya Madini, wangetakiwa wawasiliane.
Na
Na ndio maana mimi baada ya kupata mawasiliano kwamba OCD wa Sengerema anataka kujua kwamba hiki ni kitu gani, anataka uthibitisho na anataka kujua kwamba je, kweli ofisi imepewa taarifa, inafahamu ili kujiridhisha. Ndio maana nikamwandikia OCD kwamba hizi ni sampuli.
Kwa hiyo manake mimi nikifika barabarani nikatilia shaka ukaniambia hizi ni sampuli, Kwa hiyo mimi ninaitilia shaka, inabidi ndio nimtafute mtu. Sio kwamba yule mtu aliye na mzigo anatakiwa aingie tu kwenye folda yake na kusema angalia bwana, afisa madini ameapprove hiki kitu. Angalia afisa madini hii hapa.
Kwa sababu
If kama una wasiwasi na hii document ya serikali iliyoridhia mzigo huu kwamba ni halali, basi wewe nenda. Kwa hiyo inabidi mimi nikutafute wewe sasa ili wewe uandike barua kuthibitisha. Sasa mimi kwa ushamba wangu nilidhani kwamba yani kama vile una mzigo wowote ule, hata kwenye basi ukiulizwa mzigo wa nani huu, ukisema wa kwangu, utaulizwa thibitisha wa kwako kivipi?
kwa sababu
Unatoa risiti, unatoa nini, unatoa nini. Yaani mimi natumia tu umbumbumbu wangu tu, najua na uelewa wangu mimi sio mkubwa sana. Kwa hiyo najaribu tu kutumia akili zangu za kitoto.
Yani kwa utaratibu
Najua kwamba nilifikiri, yani unapotembea na mzigo kama huu, pamoja na kwa karatasi zako za Geita Gold Mine, yani ungekuwa yule afisa madini pale amewapa hawa jamaa karatasi fulani ya kusema nimekagua, hii ni sample, ni ya kitu fulani, inatoka point A inakwenda point B, mzigo huu ni halali, ni sample inayopelekwa maabara. Kwa hiyo akimkuta kichaa, akimkuta mzima, anaonyesha document ya serikali. Na sasa unachoniambia wewe ni kwamba wanapokuwa internally, wewe ukishaona kwa macho, wewe mtaalamu na kuapprove, they are free to move Tanzania nzima bila kuulizwa kitu.
ndio kinachowalinda ni leseni yao. They are mineral right holders. Kwa mujibu wa sheria, mineral right holders ana mandate ya kupossess sample, ya kupossess sampuli as long as ametoa taarifa kwenye mamlaka husika.
Kwa mamlaka husika.
Mamlaka inayohusika iko mgodini, yani sio kwamba haiko mbali.
Proof sasa mimi nikikutana naye huyu bwana, ningekutana naye Shinyanga, wewe si assumption yako anapeleka kwenye maabara Mwanza.
Ndio. Ndio.
Sasa assume nimekutana naye Shinyanga, assume nimekutana naye Shinyanga, proof kwamba authority mineral officer anajua naipata wapi pale ninapokutana naye uso kwa uso, proof naipata wapi?
Shinyanga lazima atuthibitishie kuna maabara, kwa sababu anapotoa mzigo mgodini lazima aseme destiny ni wapi, na destiny alisema kwamba inaenda Mwanza, na sisi tunajua kwamba
Sasa huyu aliyesimamisha gari destiny ya Mwanza ana proof anaipata wapi?
Kwenye document,
Document ya
Iko waybill ya mgodini ipo imeandikwa.
kwenye waybill.
Sasa nasema proof, huyu ni mtu wa serikali
Ndio.
na yuko Sengerema, proof ya destination alitakiwa kuipata wapi akikusimamisha?
Kwenye waybill, yani waybill inajielezea kwamba huu mzigo unatoka wapi unakwenda wapi. Waybill inasema mzigo unatoka GGM unakwenda SGS Mwanza.
Mi naomba mimi ni kwa uelewa wangu mdogo nimejaribu kuexhaust.
GGM ni
Mi naomba mfumo uchukue nafasi yake. Mimi sija rule out wala mimi siko juu ya sheria. Mfumo tu uchukue nafasi yake. Vyombo mdili na hili jambo, mjiridhishe, wala hakuna siri kwenye hili jambo. Mimi binafsi nitamtafuta kamishna wa madini aingilie kati ili tusije tukavuruga mfumo wa kisheria. Mimi nafikiri hiyo ndio ninachoweza kufanya. Tuachie wenye uelewa mkubwa zaidi wa dili na hili. Kwa hiyo na tunajua kwamba juu ya mzigo kulikuwa na nini?
Wakuwa wameweka mkaa, lakini sasa mkaa
Eh?
Mkaa.
Wewe ndio ulikagua na kuapprove mzigo.
wakuwa wameweka, haikuwa na mkaa. Inawezekana dereva labda ndio aliye, ndio mkuu, ndio
Anakuuliza wewe, wewe ndio unatuambia ulikagua ukaapprove mzigo ukasema mzigo uendelee, na wewe ndio mtu wetu sisi wa kukuuliza wewe kwenye mzigo kulikuwa na nini na nini kwenye gari.
mkuu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimekagua gari ina sample peke yake.
Sample peke yake.
Ilikuwa
Mchukue ya maelezo yake.
ina sampuli ndoo 226 yenye sampuli 883.
Sawa.
Basi
Tukikwambia hakukuwa na sample peke yake wakati gari linakamatwa, una nini cha kusema?
sasa mkuu, kama kulikuwa na vitu vingine kama mikaa hiyo ambayo hata mimi nimeiona, huo ulikuwa ni utashi wa dereva, lakini hakuwa na ruhusa.
Proof. Unaona mimi ninachokizungumza?
Mkuu, kama labda mtu ametumwa kupeleka mzigo huu akaambiwa apeleke mahali fulani, akapita akabeba labda kiroba cha mahindi, mkuu, huo utakuwa ni utashi wake, lakini sicho alichoagizwa. Kwa hiyo labda tatizo linaweza likawa ni dereva mwenyewe.
Sasa wewe unafikiri sasa ninachokiulizia mimi, ile karatasi ambayo serikali ina declare mzigo huu ni nini, wewe unafikiri ile ni is just by accident kwamba umuhimu wa dokumenti ile?
Mkuu, sisi kwa mujibu mimi ninachofanya ninafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, na pale inaponipasa kama kuna kibali kinachotakiwa kama ni export,
Dereva yuko wapi?
dereva yuko ndani.
Eti bwana, ulikuwa na nini na nini kwenye gari?
Humu nimetoka Geita nikiwa na sample.
Sample. Na nini kingine?
Na mkaa nilichukua Geita pia.
Na nini?
Nimefika hapa Sengerema ndo nikapata vinyanya hapa nikapakia hapa.
Sawa. Mimi nafikiri tuwaachie. Endelee na kazi zenu. Kamishna, ulikuwa na kusema? Wewe hivi Geita wako chini yako?
Hapana, Geita ni wanajitegemea.
Wanajitegemea.
Yaani hii sampuli ni kweli kwa sampuli hizo zitakuwa zinakwenda maabara, kwa sababu kwa kampuni ukifanya utafiti ni lazima uchukue sampuli alafu uangalie kama kuna madini kuna kiasi gani. Of course hapo kwa mambo ya kibali nadhani tuwe labda tume overlook tu, lakini ilikuwa ni swala tu la barua ya utambulisho tu at least, kwamba kulikuwa na barua ya utambulisho kwamba labda gari hii inakwenda mahali fulani, basi kwamba kuna sampuli imebeba kwa mtu yote anayehusika.
Na imebeba nini?
Ni simple tu kwamba kulikuwa kuna kitu kama hicho.
Lakini ndugu yangu anasema kwamba it's not a must. Yaani inatakiwa wewe mwenye kutilia shaka ndio umtafute kuuliza hii ni nini.
Of course ni matter tu ya convenience kwamba kuepuka usumbufu, basi tuandike tu kwamba kwa mtu ambaye kwa yote anayehusika, gari hii itakuwa imebeba sampuli inatoka kwenye mgodi inakwenda maabara kwa ajili ya uchunguzi tu. Nadhani kitu simple tu.
Kwa hiyo ina apply nchi nzima.
Kwa kufanya nini?
Na ukiwa yani kama hivi alivyosema, baada ya ku approve akasema nendeni. Kwa hiyo huyu bwana angeweza kuwa anaenda Mtwara, akarudi, akaenda kwenye harusi Kigoma, akarudi, akaenda kuchukua graduation ya mtoto Dar es Salaam, akarudi. Yani as far as yuko ndani ya mipaka, alikuwa hakuna kitu kinachombana.
Ndio nasema kwamba sasa ni busara. Pale ni busara. Kwamba busara kwamba mgodi kwamba huyu mtu labda atakuwa huko njiani kwa atakutana na usumbufu, basi kuondoa usumbufu kuwe na utambulisho tu kwamba bwana, hili ni gari namba fulani imebeba sampuli zetu, inatoa sehemu fulani inakwenda sehemu fulani. Ilikuwa kuwa na utambulisho. Nadhani ilikuwa ni swala tu la busara la kutumia akili.
Mimi nitawaachia wenyewe wataalamu. Mimi nimewakabidhi nyie na vyombo, mjiridhishe. Tuzione.
Au kwenye begi. Kama kwenye begi kipo sina hakika.
Kwamba kitu ambacho yani kutoa usumbufu ni improvement.
Sio improvement. Sio tuko kwenye improvement kwenye hatua hii. Sisi tuko kwenye kusimamia taratibu kama zimefanya nini? Zimefuata simple.
Toe tu utaratibu. Hizi kila mfuko hii ni sample moja.
Ninachotaka kuambia
Nataka niwaridhishe tu kwamba simesema mmetaka kuiona, sasa nawaelezea hii mimi mengine.
Sisi hatujaomba kuelezewa, sisi tumetaka tuone.
Ah, okay.
Maelezo hatuhitaji. Na mimi am not kwenye mining sina uelewa. Mimi natafuta logic. Yenye vipaketi vingapi?
Sample 800.
880 na ndoo 226. Sample 883. Sisi hatuna haja hii, wataalamu wataendelea na hiyo issue. Haya, tuache, tutaendelea wenyewe.
Na mbele ya gari hivi nani gari yenyewe kabisa. Mbele ya gari
Kote huko nimechukua, nafanya kama marudio tu.
nyuma ya gari. Sawa kabisa. Tuko kwenye swala. Sawa bwana. Anayehusika. Yaani ni hekima na ni busara tuna hekima tunatumia. Sawa.